Okonyuole huyo Mwenyezi Mungu, huyo Nyasaye Obong'o Nyakalaga, okonyuole. Twende mwalimu.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala hakuna mtu yeyote anayefanana na Mwenyezi Mungu hata moja. Twende mwalimu.
Mwisho wa aya.
Ndiyo.
Naam,
Una ukweli gani ni mwisho haya? Bado tuendelee. Ndiyo, huyo Mwenyezi Mungu ndio tunasema hakuzaa wala hakuzaliwa. Okonyuole be okonyuole, na wala hakuna chochote anayefanyika anayefanana naye hapa ulimwenguni. Onge gima chalgo kata achiel. Kweli?
ndio.
Timotheo wa kwanza 6:16 nasemaje? Tusikize ndani ya Biblia, wajainge muma Timotheo mokwongo 6:16 nasemaje? Twende mwalimu.
Baada ya kusoma Qur'ani, sasa tunahama
Ndiyo, unaingia kwa kitabu cha Biblia nasemaje?
tunaenda kwa vitabu vya kale, tunaenda katika Timotheo wa kwanza 1.
Ndiyo, nasemaje mwalimu? Ndiyo,
Umesema 1:16 16.
1:16 baba.
Aha, inasema 6:16, ambaye
Ndiyo, nasemaje mwalimu? Unasemaje? Unasemaje? Ambaye huyo Mungu
yeye peke yake
yeye peke yake huyo Mwenyezi Mungu hapatikani na mauti, hapatikani na kifo.
hapatikani na mauti, amekaa.
Na tutafundisha mwalimu.
Pole
Hapa tuko mafunzo.
pole.
Huyo Mwenyezi Mungu hapatikani na kifo. Okoyude kumto, okonyalto. Twende mwalimu.
Inaendelea inasema amekaa katika nuru
Unasemaje mwalimu? Amekaa katika nuru, obede ler makende. Twende mwalimu.
isiyoweza kukaribiwa,
Isiyoweza kukaribiwa na mtu yeyote. Onge ng'ama nyalo chopo lerno. Twende mwalimu.
wala
Wala
mwanadamu aliyemwona.
mwanadamu, hakuna mwanadamu yeyote aliyemuona huyo Mwenyezi Mungu. Ndio kwa sababu Mwenyezi Mungu analeta mapigo, analeta ardhi, kwa sababu watu wameacha kumwabudu Mwenyezi Mungu anayefaa kuabudiwa, watu ikawa tayari walio kuabudu. Lakini ilikuwa sio zamu yangu, nilikuwa ninaonjaonja kidogo ili niwalike ndugu zangu ambao ni Wakristo waje karibu. Meza ipo, ukitaka kuwa Mwislamu ipo tayari, ukitaka kuwa wewe ulize maswali. Waislamu wanakupa na nafasi ya kuuliza maswali. Waislamu hiyo ni pole marpenjo penjo. Sasa mimi nilikuwa najaribu kidogo kidogo, inshallah. Mwalimu. Haya.
Hamna cha kidogo hapo.
Nakaribisha kila mmoja, na nilikuwa nafikiri ameenda anza nenda kuswali kwanza, sijui. Amesema mwalimu asante kama awe hapa, anasema niko sasa naingia kwenye wapi? Kwenye andiko. Naingia kwenye andiko.
Andiko.
Katika Uislamu kuna nguzo tano. Uislamu sio asilimia bichi. Ya kwanza, ili umjue Mungu wa pekee, Mungu ambaye hafi, Mungu ambaye hana kitu yoyote ambaye anafanana naye. Hiyo ni jambo la kwanza kwa Muislamu, amjue Mungu huyo hafi, Mungu ambaye alituumba na akaumba na wanyama na akaumba na mbingu na akaumba na ardhi. Hiyo ni nguzo la kwanza. Nguzo la pili, baada ya kumjua huyo Mungu, ni sala. Huwezi kuingia katika ibada, huwezi kuingia kwa ibada kabla hujamjua huyo Mungu wa pekee. Nguzo ya tatu, kutoa sadaka. Mkono wa kulia unatoa nao, wa kushoto usione, manake hiyo ni siri yako. Hiyo nguzo ya tatu katika Uislamu, na ipo ndani ya Biblia. Nguzo ya kwanza, nguzo ya pili, mpaka hiyo ya tatu. Nguzo ya nne, kufunga siku ya Ramadhani. Tuwe Ramadhani, kufunga siku ya Ramadhani ni lazima katika binadamu yote, lazima afunge. Ana chuo ni kwa mtu bora mara Nyasaye okele piny kae nyaka twe.
Hiyo ni nguzo ya nne. Mano siro mara ang'wen. Nguzo ya tano, haji albait man istataa alayhi sabil. Manake lazima kwa yule aliyokuwa na mali, yule aliyokuwa Mungu amemjalia mali, lazima aende sehemu ambayo inaitwa Alkaaba, aende akaiji huko, ni lazima, na zote ziko ndani ya Biblia. Nguzo ya kwanza, lazima tumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa njia gani? Waefeso 4 huko mwalimu.
Alipo
Nguzo ya kwanza, lazima tumjue Mungu mmoja. Huyo Mungu mmoja, njia ya kumjua ni vipi? Waefeso 4
Waefeso 4 ngapi?
4:6.
4:6.
Ndiyo, ndiyo, ipo.
Waefeso. Anipo.
Twende.
Inasema 4:6 Waefeso inasema hivi, kwa wale maandiko ya kale inasema Mungu mmoja.
Inasemaje? Inasemaje Waefeso? Inasemaje? Mungu ni mmoja. Nafundisha mwalimu, nafundisha katika kitabu ya Efeso 4:6 inasema Mungu mmoja, kama Qur'ani 112 pia ilisema Mungu ni mmoja.
Haya, pole.
Ni Ruoth Nyasaye achiel. Waefeso 4:6 wacho ni Nyasaye nadi achiel. Twende.
Inasema Mungu mmoja naye ni Baba wa wote,
Nasemaje? Mungu ni mmoja. Huyo Mungu ni baba wa wote. Huyo Mungu mmoja ni baba wa wote. Huyo Mungu mmoja ni baba yangu, ni baba yako, ni baba ya kila kitu, ni baba ya wanyama, ni baba ya kila kitu iliyokuwa katika ulimwengu. Twende mwalimu.
aliye juu ya yote,
Yeye huyo Mungu mmoja ndiye yuko juu ya yote, maanake ndiye yuko juu zaidi. Elementi ya maneno. Twende mwalimu.
katika yote
Katika yote, egimora maora, twende.
na ndani ya yote.
Na ndani ya yote, yeye ndiye anakuwa ndani ya mama, ndani ya mama kama mama anapata mimba, yeye ndiye yuko ndani ya haki. Huyo Mungu yeye ndiye yuko ndani ya miti, miti kaya ikauki. Yeye ndiye yuko ndani ya nyasi, yeye ndiye yuko ndani ya kila kitu. Twende mwalimu.
Mwisho
Lakini ni kweli huyo Mwenyezi Mungu mmoja tamjuaje? Nakimbia kwa Bwana Yesu. Wewe Bwana Yesu unasemaje? Bwana Yesu anatucharazia maneno, anasema kumjua Mungu ili upate katika uzima wa milele ni vipi? John chapter 17 verse 3.
inasema
Yohana 17:3. Yohana 17:3. Unasemaje mwalimu?
na uzima wa milele ndio huu
Inasema uzima wa milele. Maanake kupata uzima wa milele, Yesu anakuambia uzima wa milele ndio huu. Mondo yundi ngima mochwere, Yesu wacho ni ngima mochwere ema. Twende mwalimu.
wakujue wewe
Wakujua wewe
Mungu wa pekee wa kweli
Mungu wa pekee wa kweli. Bwana Yesu anasema, Yesu wacho ni kupata uzima wa milele lazima mjue Mungu wa kwanza wa pekee, Nyasaye achiel makende. Twende Baba.
na Yesu Kristo
Na huyo Yesu Kristo aliyetumwa.
uliyemtuma.
Sasa sijui maanake Qur'an inatuambia kwa Yesu alitumwa. Na kwa kumjua Mungu huyo wa pekee, lazima baadaye ukishamjua huyo Mungu wa pekee, bali yudo kene na Nyasaye kwa kiyudo ngima mochwere, na kabla hujamjua huwezi ingia katika uzima wa milele. Lakini Wayahudi hawakukubaliana na Bwana Yesu. Kwa nini hawakubaliana na Bwana Yesu? Kwa sababu Yesu alikuwa anaombea wakipofu akawa anaona, alikuwa anaonea wale waliokuwa na maradhi ya balanga ikawa anapona. Yesu alikuwa anaombea maviwete ikawa anatembea. Yesu akamuombea mtu aliyekufa akafufuka. Wakasema hapana, ni uongo. Ni kweli haya maneno? Ni kweli? Luka 18, Luka 18, 18 matindo nyaka 19. Luka 18, 18 mpaka 19. Inasemaje bwana?
Inasema Luka 18:18, nasoma kama ilivyoandikwa.
Inasemaje mwalimu? Waje nalo.
Akawaambia
Akawaambia
mfano 18:18.
18:18.
Samahani, nasema moja. Tena mtu mkubwa,
Mtu mzee ambaye anatembea na gongo, huyo mtu mzee anatembea na mgongo,
mtu mkubwa mmoja alimuuliza,
naenda na kikwetu jaduong' moti mokumbo mawuotho gi luth nodhi ir Yesu. Alienda akamwambia vipi?
akamuuliza
Akamuulizaje?
akisema, Mwalimu mwema,
Akisemaje? Mwalimu mwema. Huyu mtu anakwenda kwa Bwana Yesu, mwalibie ili Yesu anaenda kwa Bwana Yesu, anamwambia Bwana Yesu, mwalimu mwema. Orizo ni Ruoth maber. Ruoth maber. Twende mwalimu.
nifanyaje ili niweze kurithi uzima wa milele?
Anaongeza kuuliza maswali, ili nifanyaje mwalimu mwema ili kesho nirithi uzima wa milele? Ili ni kesho niende katika uzima wa milele. Baada ya kufa lazima watu wanatafuta uzima wa milele. Twende mwalimu.
Hainaendelea sema, Yesu
Unasemaje? Yesu
akamwambia, mbona unaniita mwema?
akamwambiaje? Yesu amekasirika, anamuuliza yule mzee, mbona unaniita mwema? Yesu abeje ichuwang' kapenjo jaduong' cha, ang'o miluonga ni japuonj maber? Twende mwalimu.
Hakuna aliye mwema,
Hakuna aliye mwema.
hakuna aliye mwema
Yesu anazidi kusema hakuna aliye mwema ila mmoja.
ila mmoja. Nani?
Naye ni nani?
Ndiye Mungu.
Ndiye Mungu. Yesu wacho ni onge ng'ama ber, mak mana ng'ama ber en ng'at achiel, mak mana en mana Ruoth Nyasaye, ila ni Mwenyezi Mungu. Inatuonyesha wazi Bwana Yesu ikawa anatangaza Mwenyezi Mungu mmoja, kama vile Qur'ani 112 aya ya kwanza inasema Mungu ni mmoja. Baadaye hawakuamini, ikawa Bwana Yesu bado anatangaza habari ya Mwenyezi Mungu mmoja. Akaenda mtu mwandishi katika Mariko 12:28 mpaka 29 inasemaje?
Mariko 12:28
Mariko 12:28 nyaka 29 inasemaje?
inasema, na mmojawapo wa waandishi
Mmoja wa waandishi achiel kuom jandiko akafika,
akafika akawasikia
alienda yeye akawa amewakuta Bwana Yesu anazungumza neno, twende wakisemezana, kadi wacho wach, twende.
wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amejibu vyema.
Akatambua ya kuwa amejibu vyema. Maanake Yesu alijibu ile maneno vyema. Nodioko wacha makare, alijibu vipi?
Akamuuliza,
Akamuuliza vipi?
katika amri zote
Yesu anauliza swali, anauliza ya kuwa katika amri zote kuom chike duto ipi? Twende,
ipi iliyo ya kwanza?
ipi iliyo kwanza? Ere chik mokwongo? Ipi iliyo ya kwanza? Ere chik mokwongo? Twende mwalimu.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu. Yesu amedioko, alijibu vipi?
ya kwanza ndiyo hii,
Ya kwanza. Yesu anasema ya kwanza ndiyo hii, ndiyo hii, ndiyo hii.
ya kwanza ndiyo hii. Inaendelea ikisema,
Inasemaje mwalimu?
sikia ee Israeli,
Anaambia wana wa Israeli. Huyo Yesu anazungumza na wana wa Israeli. Yesu loso gi Israeli. Sikia wana Israeli, winjuru jo Israeli. Akaambiaje? Twende.
Bwana Mungu wetu,
Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu mmoja.
Bwana Mungu wetu ni mmoja.
Yesu anajibu jibu akisema Bwana Mungu ni Bwana Mungu mmoja tu. Qurani 112:1 anasemaje mwalimu?
Inasema, sema, sema,
Inasemaje? Sema, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Mwenyezi Mungu ni mmoja
Bwana Yesu anasema Mungu huyo ni mmoja. Bwana Muhammad anasema Mungu ni mmoja. Lakini Ilikuwaje? Hapo hapo.
Niendelee.
Twende.
Inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako
Inasemaje? Ndiyo. Pende Bwana Mungu wako
kwa moyo wako wote
kwa moyo wako wote, en Ruoth Nyasachi gi chunyi duto, kwa moyo wako wote. Twende.
na kwa roho yako yote
Na kwa roho yako yote
na kwa akili zako zote
na kwa akili zako Mwenyezi Mungu aliyokupa zote
na kwa nguvu zote.
na kwa nguvu zako, manake mali yako, nguvu zako zote, manake Mwenyezi Mungu huyo ndiye amekupa pumzi, amekupa nguvu na nguvu zako zote. Twende.
Na ya pili ni hii, mpende jirani yako
Ya pili ni gani? Pende jirani yako kama nafsi yako.
kama nafsi yako.
Maanake sheria ya pili, lazima tupendane. Kesho sije ukazungumza kwa Waislamu ya kuwa wako hivi, njoo kwa kitabu na ulize kwa kitabu ya kuwa Waislamu wanasema Mungu ni mmoja.
Hakuna amri nyingine
Hakuna amri nyingine, onge chik machielo iliyo kuu, onge chik machielo man kare kata man malo mohingo chikego.
iliyo kuu kuliko hizi.
Twende mwalimu hapo.
Sasa
Twataka watu kwa meza. Twakaribisha watu. Manake mpaka tukaribisha. Sisi Waislamu ni wazuri, tunataka watu kwa meza. Wadwaro ji e kom, waketo nyaka kom kanyo mar penjo. Lakini Qur'ani yangu inasema nikubaliane na Bwana Yesu, nimwangalie kuwa ni Yesu, lakini huyo Yesu alitumwa wapi? Qur'ani 61:6 inasemaje? Qur'ani
61:6 ni kitabu cha Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
ndio inasemaje? Haina shaka ndani yake. Inasemaje?
na ni kiboko kwa wapingao.
Na kiboko, ni kiboko kwa wanadamu wote. Twende.
Inasema 61:6, inasema wakumbushe,
Inasema 61:6, inasemaje? Inasemaje? Wakumbushe, anaambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakumbushe Ibiso Muhammad parnegi. Twende ekakamba biro parou ni tuoche biro mang'eny, tuoche Nyasaye kelo mopogore opogore, lazima inabidi en achuno ni mondo wapare mondo wang'e Ruoth Nyasaye achiel. Twende.
aliposema Nabii Isa
Aliposema Nabii Isa, aliposema huyo mtume wa Yesu, aliposema mtume wa Yesu alisemaje?
bin Maryam, Isa bin Maryam
Yesu mtoto wa Mariamu.
kuambia Mayahudi,
Yesu wa Mariamu anawaambia Wayahudi, wanyiso Wayahudi, aliwaambiaje?
enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli, wanyiso ni Israeli. Twende.
mimi Yesu
Mimi Yesu,
ni mtume wa Mwenyezi
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
kwenu,
An jaote mar Nyasaye kuomu kwa kina nani?
ni kwa Israeli.
Kwa Waisraeli. Ndiyo hapo, niwachia hapo. Maanake huyo Yesu alikuwa mtume wa kwa kuingia katika mlango wa Israeli. Ni kweli? Ni kweli. Mathayo 2:6
Mathayo 2:6 inasema,
inasemaje? Inaingia kwa kutumwa Bwana Yesu. Wabiro wote kaka Yesu leo hakutumwa katika ulimwengu mzima, na kama wewe unaona alitumwa katika ulimwengu mzima, kama wewe piny mangima, tumeweka na vitu, njoo uliza swali. Sisi tuna hatufukuzi mtu anayetaka kuuliza swali, anauliza swali. Mathayo 2:6 inasemaje mwalimu?
nawe Bethlehemu
Na wewe Bethlehemu, Bethlehem, twende
katika nyumba ya Yuda,
katika nyumba ya Yuda, katika mlango ya Yuda ama nyumbani ya Yuda, Edop mar Yuda, itende
hu mdogo kamwe
hauwezi kuwa ni mdogo kamwe, okibet matin nyaka mochwere. Twende
katika majimbo ya Yuda,
katika majumba ya Yuda, mar Yuda, twende.
kwa kuwa Kwa kuwa watatoka mtawala
Kwa Kwa kuwa hapo, ya kuwa hapo kwa Yuda ndiye atatoka mtawala. Twende,
atakayewachunga watu wangu,
atakayewachunga watu wa Mwenyezi Mungu. Nyasaye wapi? Twende.
atakayewachunga watu wangu,
Atakayechunga watu wangu, watu wangu Israeli.
watu wangu Israeli.
Mabiro rito jogaga e dhood Israeli. Maanake kuna mtoto anazaliwa. Huyu mtoto anapozaliwa anazaliwa kwa mlango wa Israeli, na huyo mtoto Bwana Yesu baada ya kuzaliwa atachunga wana wa Israeli peke yao. Lakini Waislamu wanakubaliana naye ya kuwa alikuwa ni mtume. Ni kweli maneno haya yalikuwa kweli. Mathayo 27, Mathayo 19:27 inasemaje?
19:27 Mathayo inasema,
Mathayo 19:27 inasemaje?
shukrani. Nasema kama vile walivyoandika.
Waliandikaje?
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama,
Petro akajibu akamwambiaje? Tazama mimi Petro, tazama mimi,
tazama, sisi tumeacha vyote
ya kuwa tumeacha vyote. Petro wote ni wana duto, twende
tukakufuata wewe,
tukamfuata wewe Bwana Yesu. Kwa nini ni Yesu? Twende
tutapata nini basi?
pata nini basi? Ang'oma abiro yudo bang'e. Twende.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba nyinyi
amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
mlionipata mimi katika ulimwengu mpya, unjokola yetu manye ndiyo twende.
atakapoketi
Atapoketi
Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
Mwana Adamu katika kiti cha utukufu wake, na nyinyi nanyi
ninyi nanyi mtaketi katika viti 12
mtakaa katika viti 12 mkihukumu kabila
mkihukumu kabila 12 za wana wa Israeli.
ya mwana wa Israeli, ambaye viti 13 kama iko ndio niambie. Kuna viti 12 ambaye za mlango wa Israeli. Kama kuna viti ya 13 itakuwa Mjaluo yuko ndani, itakuwa kuna 13 Mkikuyu yuko ndani, itakuwa kabila wengine pia wako, lakini amesema ni viti 12 wa mlango wa Israeli. Katika wanafunzi wa Israeli walikuwa ni 12. Ni kweli Yesu anazungumza mambo haya, anayazungumza kiamini ni kweli. Na kama una maneno, meza ipo, tunawapa na nafasi ya maswali. Wamilaudifuolo meza ipo. Andiko twende baba.
Nipo
Mathayo 15:24 mpaka 25.
15:24 mpaka 25 Mathayo
Inasemaje baba?
nishafika, inasema hivi,
Inasemaje?
inasema
Ndiyo
tuanzie 25
25. Uanze 25 hapa.
hapo hapo, tuanzie 24.
Ndiyo 24 ndio nilikuwa nataka. Maana kuanzia 21 itakuwa kuna mtu twende ameanza 24.
Wala yeye hakumjibu neno.
Ndiyo twende.
Wanafunzi wake wakamwendea wakisema, mwache ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Ndiyo. Wakamwendeaje? Ndiyo. Ndiyo. Maanake huyu anamfukuza mtu ya kuwa wewe mwache aende zake, kwa sababu anapiga kelele nyuma zetu.
24 Akajibu akasema,
24 inasemaje? Yesu anajibu akisema, Yesu hapo kadioko anajibu vipi?
sikutumwa sikutumwa ila kwa kondoo
Sikutumwa bora ila kwa kondoo, kwa ng'ombe
waliopotea wa nyumba ya Israeli.
waliopotea wa nyumba ya Israeli, makmana ni kumanora rombe manolal madod Israeli. Hapo katika Mathayo 15:24 Mpaka 25. Lakini namalizia na naomba anayekuwa na maswali aje.
Vua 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 samaki wa baharini.
Ndio. Samaki mtaita masanaa inshallah takuja. Namalizia Mathayo 15 mpaka 6. Nasemaje mwalimu?
15 mpaka 6 inasema hao zinashara
Ndio, inasemaje? Watu 12 wana Yesu 12.
shara au kikwenu Haya, weka ndani.
Nazungumza kikwetu. Ndio. Japuonjruok 12 mar dhood Israel, mano ne Yesu maber. Twende.
Yesu aliwatuma
Yesu anawatuma wale wafunzi 12. Ore joote 12, akiwaambiaje?
akawaagiza,
Akawaagiza wale wanafunzi 12. Anawaagizaje?
akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Anasemaje? Ya kuwa katika njia ya mataifa msiende. Yomara mantie machalo Uganda kikudonje, machalo Tanzania msiende, machalo piny maber mopogore msiende, ila wewe twende, wala
wala katika mji wote wa Samaria
katika miji yote wa Samaria pia msiingie.
msiingie.
Samaria na nyumba ya Israeli ni sehemu karibu, ni kama kutoka Kenya na kuingia Uganda. Anakataza wanafunzi hata miji wa Samaria pia msiingie. Twende.
Afadhali shikeni njia na kuwaendea
Afadhali vipi? Shikeni njia na kuwaendea
kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, ya kuwa wale kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Malawe makuru yo ubine joute 12 mabadi Israel kende. Hiyo inaonyesha wazi. Anayo maswali, tunakaribisha. Waislamu wako wangapi wainue mkono juu? Waislamu wangapi wako? Tuko watatu tu. Waislamu wangapi wainue mkono juu? Unataka inue, msiogope, nataka juu kabisa, maanake nachukua hesabu Waislamu ni wangapi? Nachukua hesabu. Tuweke Waislamu mkono chini. Ndugu zetu wa Kristo waliokuwako, tusiogope. Bwana asifiwe. Wainue Bwana wale waliokuwa wako karibu. Wa Kristo wangapi wako hapa? Wainue mkono juu. Wale wa Kristo wako hapa wainue mkono juu. Lakini sisi huwa tunakaribisha mtu wa Kristo 1 2 3 peke yake wa Kristo. 1 2 3. Waislamu warudia tena, inua mkono juu. Waislamu tena. 1 2 3 4 5 6 7 8, watatu peke yake. Wakristo wangapi walio mkono juu? Maanake wanaogopa hata dini yao. Angeni salimie baba. Maanake Yesu anasema mpende nafsi yako vile unavyompenda na mwenzako. Njoo nisalimie. Njoo, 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 njoo haraka haraka ndugu yangu.
Jirani ni nini?
Maanake mpaka jirani yako lazima umpende. Bwana Yesu anasema katika 30 wajaje.
Jaribu.
Mimi nakaribisha kwa kiti. Wasalimie na ule mwalimu pale wa kusoma. Yule anakupenda sana. Msalimie yule mwalimu. Ndio.
Karibu sana.
Karibu.
Wanakuita nani?
Na sisi Waislamu tunakaribisha mtu mpaka kwa kiti.
Karibu bwana.
Kwa kiti.
Kiti iko hapa na maji iko hapa.
Hivi tunakupa bure haulipi chochote.
Karibu bwana. Karibu sana.
Maji ya kunywa pia tunakupa bure. Kaa chini, karibu ndugu yangu. Mwingine Wakristo hata wanaogopa. Waislamu wako wangapi walio mkono juu? Naona Waislamu wako kule sokoni, ndio sio ni Waislamu. Umekaje? Waislamu walio mkono juu. Weka chini. Ndugu wa Kristo aliye yule anamwamini ya kuwa Yesu ni mwokozi wake, ainue mkono juu. Hakuna. Yule anaamini Yesu ni mkombozi wake, ainue mkono juu. Hakuna. Wote ni Waislamu hawa. Wote Waislamu hawa. Ni Waislamu vipi msemaje?
Luka
Luka 4:16.
4:16.
Inasemaje?
Sasa wote ni Waislamu kama Yesu alivyokuwa Muislamu. Luka 4:16 inasemaje mwalimu?
Tusome na ndugu yangu hapa.
Bwana Yesu
Ndugu yangu akaribia aone Luka 4:16 inasema, akaenda Nazareti,
inasemaje mwalimu? Inasemaje? Tukaenda, Yesu akaenda sehemu inaitwa Nazareth. Yesu anapoongo ni Nazareth.
hapo alipolelewa,
Hapo alilelewa kuanzia udogoni mwake akikua. Twende.
na siku ya Sabato
Siku ambayo ni ya Sabato, chioni Sabato,
akaingia katika sinagogi,
aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, kaka nebebe tembe na mapele.
desturi yake
Sinagogi, mpe mic huyo.
anayo ndugu yetu sana.
Mpe mic. Ndugu yangu, kwanza nilikuwa tunajuana majina, na sasa majina tumefika kwa masomo kabla tujajuana.
Yes.
Lakini mimi ni Mwislamu, wewe?
Mimi ni Mkristo.
Ndio. Sasa sinagogi maana yake ni nini? Maana yake Yesu tunapata alikuwa akiingia sinagogi, maana yake ni nini?
Unajua
Ndio najua kujua, nataka nijue kitabu ya kuwa kitabu inasema sinagogi ni nini. Kujua najua. Hata ndege anajua kalio asubuhi akaenda akakala akala. Kata yule bongo logo kili pali wako jichiene. Sinagogi maana yake wewe mimi hapa ndo nazungumza na wewe. Sinagogi maana yake ni nini? Ndio najua.
unauliza mtu ambaye si mwalimu, nakwambia tuelewane kidogo.
Najua sinagogi, najua sinagogi ndio. Na tuelewane.
Mimi si mwalimu wa dini.
Ndio. Wewe sio mwalimu wa dini, lakini wewe ni mfuasi
Mimi ngoja. Mimi sijaenda kusomea dini.
ndio.
Sasa hatuwezi tukang'ang'ana mimi na wewe
Hapana, hatuna nani.
kwa sababu sitaweza kukujibu maswali yako ipasavyo, kwa maana mimi sijasomea masomo hiyo ya nimeenda shule.
Tumepesa tu, lakini ndio umeenda shule. Ndio.
Yes.
Mwalimu unapoenda shule kufundisha ni kuanza na A, sio?
Kabisa.
Ulipata wapi hiyo A?
Kwa shule.
Sasa hiyo A ndio iko kwenye kitabu ya Biblia. Nataka unisomee hapo hiyo A.
Kila
Pale sinagogi
mtu ako na masomo yake.
Mpe kitabu.
Hauwezi ukauliza swali ambalo siwezi kulijibu kwa sababu ya swali.
Mimi nasema hakuna siku ambaye pasta ama fadha yuko kanisani mtachanganya naye kaburi.
Hatuwezi changanya kwa kaburi
Sasa wewe, kila mtu anatafuta uzima wa nini?
wa milele
Na ukitafuta uzima wa neno lazima ujue nini? Andiko, sio?
kabisa.
Sasa andiko ndio hiyo Luka 4:16 inasema Yesu alikuwa anafundisha masinagogi.
Yes.
Yesu alikuwa anafundisha sinagogi.
Sinagogi,
Kitabu inasemaje ya kuwa sinagogi ni nini? Mpe mwalimu.
Kwa sababu ndugu yangu umesema wewe kidogo hiyo lugha imekuwa ngumu, ndio, lakini Biblia inakusaidia.
Ndio Biblia tu ndio nitakumsaidia.
Nikikuonyesha unaweza ukasoma.
Ndio.
Haya, sasa hapa tu
Naonyesha hii alama tu na asome na sauti.
sinagogi ni hii, alafu usome mpaka hapa.
Ndio.
Msikiti wa Wayahudi
Kwani hiyo ni Biblia ama ni Qur'ani? Hiyo unayosoma nataka kunijibu, ni Biblia ama ni Qur'ani?
ni Biblia.
Ni Biblia ambayo wewe ni mfuasi wake Yesu.
Ndio. Yes.
Onyesha Yesu aliingia sehemu inayoitwa msikitini, ambayo msikiti, wanaoingia msikitini ni dini gani?
Yes. Waislamu.
Waislamu. Onyesha pamoja na Bwana Yesu na hao Waislamu waliokuwa hapa Kenya wako na Bwana nani?
Bwana Yesu.
Na wewe pamoja unatakana uwe na Bwana nani?
Bwana Yesu.
Na ukiwa karibu na Bwana Yesu lazima uwe dini gani?
Hapo sasa.
Hapo sasa ndio nakataa. Maana ushakubali ya kuwa Yesu ni mwokozi wako, lakini Yesu alikuwa katika dini gani?
Yes.
Umenijibu ukasema alikuwa anaingia sinagogi ambayo ni msikiti, ambayo ni Waislamu wanaingia ndani ya msikiti, na inaonyesha wazi kama Yesu alikuwa anaingia msikitini, onyesha alikuwa katika dini ya Uislamu. Sasa na wewe pia Yesu anakuhitaji ya kuwa uwe katika ile dini aliyokuwako ambayo ni mpe mic.
Niko nayo.
Hey, Ambaye Yesu anakuhitaji uingie katika dini ya wako ambaye ni
Sasa unajua lazima tuelezane ukweli mahali.
sasa najua. Ndio.
Sio wote waingiao msikitini ni Waislamu.
Ndio.
Kwa mfano, niko hapa mbele ya meza ya, lakini si Muislamu.
Ndio. Sijasema uingie katika Uislamu.
Nimesema hata kama Yesu aliingia msikitini wakati ule, hakuna mahali imesema yeye alikuwa Muislamu.
Ndio. Ndio. Hakuna.
Kwa maana si kila mtu aingiaye msikitini ni Muislamu.
Ndio. Ndio.
Vile vile sio kila mtu aingiaye kanisani ni Mkristo.
Ndio. Lakini wewe ni mfuasi wa nani?
Mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo.
Ambaye Yesu anapatikana aliingia katika sinagogi.
Kwa hiyo aliingia kwa mafundisho vile nilivyoingia hapa hivi, sina habari. Na ukumbuke nimekuambia sijasomea
Haya wote wanatusikiza mimi na wewe.
kabisa.
Na ukienda hivi utakuwa umewauliza Kristo wote. Mimi nakuuliza swali ndogo. Yesu alikuwa anaingia sinagogi.
Siwezi jibu jinsi unatarajia. Najibu kidogo vile ninavyojua.
Nauliza Bwana Yesu.
Amen.
Nauliza Bwana Yesu.
Yes.
Mathayo 11:29. Nataka Mathayo Yesu anijibu. Mathayo
Inasema 22:29 inasema.
Ndio nasema 11:29 mwalimu. Mathayo.
Inasema 11:29.
Inasemaje mwalimu? Inasemaje?
Tutasoma na wewe.
Bwana Sema asome kama hatawezekana.
Inasema hivi. Haya.
Ndio.
29 ndio hii.
Inasemaje?
Jitieni nira yangu.
Yesu anasema jitieni Nafundisha mwalimu.
Mjifunze kwangu.
Mpeleke tuambie tunafundisha hapa.
Okay.
Hatuendi mbio mbio. Jitieni nira yangu, mujifunze yangu, rwakulilodona tuonjile kuoma twende.
Jitieni nira yangu,
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
kwa kuwa mimi ni mpole
na mnyenyekevu wa moyo,
na mnyenyekevu wa moyo,
nanyi mtapata raha nafsini mwenu,
na nyinyi mtapata raha nafsini mwenu, Kwa maana ndiyo
kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Ndiyo. Unajifunza kwa Bwana Yesu.
Ndiyo.
Na kama Yesu unajifunza kwa Bwana Yesu, Yesu aliingia kwenye nini?
Yesu aliingia msikitini.
Aliingia msikitini. Ambao wanaoingia msikitini ni dini gani?
Alienda kufundisha.
Alienda kufundisha, sijakataa, lakini wanaoingia pamoja na yeye msikitini ni dini gani?
Anaweza kuwa alienda kufundisha ndugu zetu Waislamu pia.
Ndiyo, ni kweli.
Kwa hivyo pengine hakuwa Muislamu.
Sawa. Sasa mimi ninaniambia leo ya kuwa Yesu alienda yeye kufundisha Waislamu.
Jinsi unavyofundisha Wakristo saa hizi, ndivyo hivyo kuna uwezekano aliingia msikitini kuwafunza Waislamu pia.
Ndiyo, Kuwafunza Waislamu. Lakini alijaribu kuingia kanisani? Nipe andiko.
Alijaribu
Hapo ndio sasa naitaka. Nipe andiko pale Yesu, hata kama pengine aliingia kidogo tu na akatoka. Nipe andiko ya kuwa Yesu aliingia kanisani.
Kitu ambacho Kabla sijakupa andiko, nilikueleza mimi si mwalimu wa dini.
Kama hujui niambie Uislamu. Ndio, Wewe sio mwalimu, lakini wewe ndio,
Jambo la pili, nataka nikueleze pia, lazima pia nawe uwe umetupatia historia. Kwa maana wakati Yesu Kristo anaingia sinagogi, huenda hakukuwa na Uislamu na hakukuwa na Kristo.
Qur'ani 2:213. Qur'ani 2:213.
Qur'ani 2:213 inasema.
Inasemaje?
Kabla hajasoma.
Ndio.
Unataka kusoma kitabu kitakatifu cha Qur'ani.
Qur'ani 2:213 inatujulisha ya kuwa hiyo dini ilikuwa vipi na Yesu alikuwa katika hiyo dini ama kuwa nayo. Twende Qur'ani, wacha kitabu isome.
Inasema
Qur'ani inasemaje mwalimu?
213
213.
Watu
Ndio, Ndio.
pamoja na wewe. Watu
wote Nyamaza.
wote.
Wewe ni mtu ama sio mtu?
Mimi ni mtu.
Mtu atuende mpe mic mwalimu.
Wanasema watu wote
Inasemaje? Watu wote wote, jibito, watu wote, twende mwalimu,
wote walikuwa wa dini moja ya haki,
walikuwa katika dini moja ya haki.
aliyekuja nayo Nabii Adam
Aliyekuja nayo Nabii Adam. Mpe mic.
anayo.
Adam ni wa leo
Adam ni wa kwanza katika
wa kwanza, na alikuja na dini gani?
sinagogi,
Ndio kwa sababu Yesu anaingia
sinagogi,
ambayo tafsiri ya sinagogi ni kwa sababu Adam alikuwa dini gani?
msikiti. Ndio tunataka kujua.
Ndio hiyo Qur'ani, unajua hiyo Qur'ani. Qur'ani mbili, Yesu usirukeruke shekhe, niko na wewe hapa. Qur'ani 2:213 inasema ya kuwa Adam alikuwa katika dini gani? Adam, wewe ndio nakuuliza, Adam alikuwa katika dini gani? Ujui sasa Adam alikuwa katika dini gani? Ujui. Kwa sababu Yesu anampata Adam, anapata nyayo ya Adam, ya kuwa Adam alikuwa anaingia kwenye msikiti, watu anaingia msikitini. Ndio pale Mary pia akasema mimi napata nyayo za nani? Za Kenyatta. Tunaelewana? Sasa hii Yesu anapata nyayo ya Adam kwa sababu wewe pia ni Adam, wewe pia unataka upate nyayo ya Yesu pamoja na Adam. Ama wewe unapata ya nani?
Naweza ulizako swali
Swali usiulize mpaka unijibu ya kuwa hiyo msikiti alipokuwa akiingia, kwa nini wewe hutaki kuingia msikitini? Ndio ulize swali. Tusiende swali swali juu ya swali.
kwa sababu mimi ni Mkristo na tangu utoto wangu nimeonyeshwa kuingia kanisa.
Ndio. Kwani baba yako akiingia kaburini unaingia na?
Hapana,
Na mbona unaingia sehemu ambayo Yesu hajaingia?
kwa sababu sijaelekezwa kuingia hapo.
Sasa wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo,
Nipa andiko ambayo nasema uwe Kristo.
ndio nimekuambia mimi si msomi wa dini.
Ndio hiyo nasema wewe
Sasa unajua ile technical questions nimekuambia mapema, mimi si msomi wa dini.
ndio hiyo pale
Sasa kuna mambo, unajua kuna mambo ambayo yanahitaji wale ambao wamebobea.
nataka, ndio pale nataka kukufa.
Hauwezi, nimesema wewe hauwezi ukanichallenge na wewe umesomea na mimi sijasomea.
Ndio
Sasa unachukua kurutu ndio unalalana na wewe.
nasema
Lakini nitakujibu kulingana na mawazo yangu kidogo. Yale ngumu nitakwambia hapo, nisamehe ndugu yangu, kwa maana sijaenda shule moja na wewe.
lakini kweli amesema kweli yako nini?
Mimi sijasoma kama vile wewe umesoma kabisa
Lakini umeenda shule ambayo tena wewe ndio unasoma, ambayo unapata Bwana Yesu aliingia kwenye nini?
kabisa. Ndio maana nimetaka nikuulize swali ukakataa.
Aniulize swali.
Nataka nikuulize, Biblia imetafsiri hapa
Ndio baba. Ndio.
sinagogi ni msikiti.
Tangaza tena, rudia tena.
Sinagogi ni msikiti.
Ni kweli.
Sasa nataka niulize, msikiti kwa Kiingereza unaitwa namna gani?
Kwa Kiingereza, kwa Kiingereza,
Yes. Kwa Kiingereza au kwa Kizungu? Yes.
kwa Kizungu inaitwa mosque.
Sasa nataka uniambie kwa Kiingereza, what is a mosque?
Ndio. Mosque ni msikiti.
Yes.
Mosque ni nini?
Nasema niulize, nimekuuliza kama msikiti, sinagogi ni msikiti.
Ndio. Lakini sinagogi, naambia pengine najua tafsiri nyingine, kwa sababu kwa Kiswahili ni sinagogi ni msikiti, na kwa Kizungu ni mosque.
Unajua, lakini ninaongea na wewe nikijua kuelewa kwangu kwa dini chini kuliko kwako.
Ndio. Umeelewa? Ndio.
Ndio maana nimekuambia niambie mosque, what is a mosque?
Umezungumza lugha gani?
Kiingereza, nataka Kiingereza sasa kwa sababu pengine nitakielewa kwa urahisi.
Okay, sawa. Sasa wewe mosque kwa tafsiri yako ni nini?
A place where people worship.
Ambayo ni church. Maana kwa Kizungu church ni nini?
Hapana. A place where people worship.
Kama mimi kuuliza kanisa kwa Kizungu inaitwaje?
Church.
Church.
Yes.
Ambayo sio
Ambayo sio
no
church, sio
sio mosque. Ambayo mosque ni
Mosque is a place where people worship.
Worship.
Yeah.
Means ya kuwa unasahau ya kuwa most of the people are worship, maana ni sehemu ambayo wanaomba. Kama ni sehemu ambayo watu wanaomba katika mosque, na wewe unasema church sio mosque.
Yeah. Nasema church.
Sasa nitakuelewaje? Wewe ni Mkristo na ndio unaniambia ya kuwa church sio mosque. Tena watu wote wanakusikia ukisema ya kuwa church sio nini?
Mosque.
Mosque. Ambayo mosque kwa lugha ya Kijaluo msikiti, kwa lugha ya Kibaluya ni msikiti, kwa lugha ya Kiswahili msikiti, lakini kwa lugha moja tu ya Kizungu ikaitwa mosque. Tuelewane? Sasa pale Yesu kwa lugha yote anaitwa Yesu, lakini inapofika kwa Kizungu anaitwa Jesus.
Tunaelewana? Yes.
Unaona sasa tofauti hapo?
Yes.
Eh?
Yes.
Kwa lugha yote anaitwa Yesu ama ipi?
Kwa lugha yote sina habari, lakini kwa Kiingereza ni Jesus. Kwa Kiswahili ni Yesu.
Ni Jesus, lakini kwa Kiswahili, kwa Kijaluo,
Yesu. Niulize kwa Kiluhya Yesu.
kwa Kiluhya Yesu. Sasa wewe uko wapi?
Mimi niko hapo kwa Yesu.
Mimi kwanza nitamkaribisha mwalimu mwenzangu. Waislamu wako ngapi? Inue mkono juu. Waislamu. Unaona Waislamu ni wanaume. Tena tunajua andiko, na kama unataka andiko njoo hapa juu ya meza. Huyu anatupeleka hivi kupeleka saa tu, lakini ashajua ukweli iko wapi.
Sivyo.
Hujui.
Sivyo.
Hujui.
Sivyo. Hujaongea ukweli hapo.
Muhongo mno.
Mlai sana.
Aula mlamu.
Ndio mlamu kabisa.
Ulembalembashi.
Mbere yangu Yesu Kristo.
Yesu akolega Jesus Yesu ama akolanga wina.
Anangwa Yesu.
Alangwa Yesu.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yesu Kristo. Asema aliingia wapi?
Halo? Watia, okay, aliingia sinagogi.
Sinagogi.
Yes.
Sinagogi nini yake ni nini kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili kulingana na tafsiri ya Biblia, msikiti,
Ndiyo nasemaje? Na lugha yenu Kibaluya, tusie msikiti ama tusie kanisa?
sinagogi, kuchanga mkanisa,
Na kama Mwislamu alienda msikitini, nasemaje? Tusie
msikiti.
msikiti, ambayo lugha yenu inasema tusie msikiti.
Yes. Lugha yetu inasema kutie mkanisa.
Mkanisa ni pale ambaye wewe Yesu hakukanyaga. Mwanamke, mkono ndio na maswali mengine. Waislamu wainue mkono juu. Waislamu wainue mkono juu. Ndugu zetu wa Kristo, waweke Waislamu mkono juu, wainue mkono juu. Wale wanajua Yesu aliokoa, wainue mkono juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio mkono, ndio. Sifa atavita atasema takbir. Hiyo kila, lakini usisifu kabla ya wewe, wewe juu ya meza.
Sasa haya,
Wewe tulia. Wakristo wale wanaamini ya kuwa Yesu ni mwokozi wao. Ni Yesu hajawari. Wainue mkono juu. Wako. Wako wengi. Sija mmoja. Kama unasema kuna Mungu mwingine, meza hiyo. Wanasema Yesu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini hiyo Yesu katumwa kwa mlango wa Israeli. Kama unaswali meza hii. Wanasema ya kuwa hakuna dini nyingine ila dini ya kubuni iliyoanza sehemu inaitwa Antiokia ndio ilianza Ukristo baada ya miaka 14 Yesu kwenda. Kama unapishana meza hii. Na kama unasema kuna Mungu mwingine, meza hii. Hapa
kuna jambo nataka kuelewana ala kuunga mkono.
ndio kweli, ndio.
Ni ukweli ya kwamba dini ya Kristo ilianza baada ya kifo ya Yesu Kristo.
Baada ya miaka 10 na ngapi?
Sina uhakika ya hiyo, lakini hapo kuna ukweli, hapo kuna ukweli.
Unaona ndio Matendo 11. Mpe hapa alafu mimi niendelee. Mimi namkaribisha mwalimu. Matendo 11.
Matendo 11:20.
25. Nakupa ipi uende ukasome nyumbani.
Amen.
Ndio.
Amesema kweli ndugu yetu, anasema ilianza baada ya Yesu.
Baba Yesu ni kweli yake kabisa. Yesu hakuanza dini ya Kristo wala hakuingia kanisani.
Inasema
Matendo 11:25 mpaka 26 unasemaje? Mimi nakupa hiyo bure, umenipendeza, uende ukasome nyumbani. Mkhongo. Usiniulize maswali. Matendo 11.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Kisha Paulo anatoka Inaitwa Tarso, anaenda kumtafuta mtu anaitwa Sauli.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Akamuona yule Saulo, akachukua Saulo akaenda sehemu inaitwa Antiokia. Twende.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Walikaa pale,
wakakusanyika pamoja na kanisa
hapo hapo walisanyika pamoja na kanisa,
na kuwafundisha watu wengi.
Fundisha watu wengi. Hiyo Bwana Paulo. Twende.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo
Wanafunzi waliitwa Kristo kwanza hapo mara ya kwanza Antiokia, ambayo Antiokia pale ikaanza dini.
kwanza hapo Antiokia.
Matendo, kitabu ya Paulo, hapo ndio ikaanza dini ambayo ni Wakristo, ambayo dini yenyewe waliobakia wote hawana kitabu, ila dini moja aliyokuwa na kitabu ni Mwislamu na Mkatoliki. Maana Paulo alikuwa ni Mkatoliki, akaenda kaanza dini wapi? Antiokia. Na wale wote ambao lazima wawe Wakristo lazima waende katika dini ya Katoliki. Lakini akatokea mtu mjanja akasema hapana, ambaye dini gani? Protestant. Akaprotest katika Katoliki, akasema wewe sasa usifunge msalaba, kubali ya kuwa Yesu alikufa msalabani, lakini usifunge msalaba. Ndio kwa sababu ya Katoliki wanafunga msalaba. Na wewe unapozungumza na mimi hapo una like, wewe ni Mkatoliki.
Mimi si Mkatoliki,
Kama wewe si Mkatoliki hauna nini?
mimi ni Mwanglikana.
Wewe kama ni Mkristo hauna nini? Kama wewe si Mkatoliki hauna nini?
Sina msalaba, sina msalaba.
Hauna kitabu. Hauna nini? Kitabu. Maana kitabu ilianza na watu gani? Wakatoliki, ambao ni Paulo ndiye alianza dini sehemu ya wapi? Antiokia. Na wewe lazima umpate Bwana Paulo, na ukimpata Bwana Paulo lazima uwe na msalaba, na kama hauna msalaba wewe sio Mkristo. Na wewe tukimpata saizi, ninazungumza watu wawili, nazungumza Mwislamu na Mkristo, namkaribisha mwalimu mwenzangu aendelee.
Amen.
Na yule ana maswali aje. Shekhe Ramadhani, Shekhe Ramadhani ambaye amesomea dini, kamtafute kanisani. Wanaogopa, wako hapa hapa, lakini wanaogopa. Wote kama wewe umesimama kwenye kiti, na kama yuko pasa aje akae kwenye kiti awake. Kama yuko mchungaji, yuko fadha, yuko pasta, bure.
Amen. Kabisa.
Na wewe na kuombea kesho ujue ukweli Yesu alienda wapi. Na kama sio hivyo, uende pale upige magoti, ueleze ya kuwa mimi nilikosana na bibi yangu, wewe ulikosana kila kitu, upige magoti uambie dhambi yako yote umesamehewa. Asante mwalimu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mpe maiki rafiki yetu. Kaka, unaitwa nani?
Jared.
Jared.
Yes.
Asante sana na karibu kwenye Uislamu.
Amen.
Uislamu ni dini ya watu wote isipokuwa watu wengi tu hawajui.
Yes.
Na sisi hatuna chuki na mtu. Unapoona mwalimu akichemka anakushangaa kwa nini hujamfuata Yesu. Yeye mwenyewe anaitwa Yesu. Huyu hapa anaitwa Yesu.
Yes.
Mzee wangu naomba nikusalimie. Njoo kidogo. Njoo mzee, nakuomba kwa heshima na taadhima ukaribia hapa mezani tusalimiane.
Kubandika.
Kuna majina ya kubandika.
Jina ya kubandika ni Yesu.
Kama
Yesu ni moja. Sasa hakuna mtu mwingine anaitwa Yesu. Yesu ni mmoja katika
hebu kaa hapa mzee wangu tuangalie maandiko yanasemaje. Unataka kukaa mbali? Haya, mzee anasema Yesu ni mmoja, lakini mimi naona kuna Yesu wa pili hapa. Alafu jana nilikuwa sehemu moja inaitwa mzee wangu, mzee, jana nilikuwa sehemu moja kule Bungoma, kuna mwingine huko Ana ndevu nyingi, anavaa kanzu, anasema anaitwa Yesu Kristo. Yaani Yesu alisema anaondoka na atarudi, yeye anasema ndiye mwenyewe karudi. Anaitwa Yesu wa Tongaren. Sasa hivi katika Biblia Yesu ni mmoja kweli? Mwalimu wangu chukua Biblia. Nenda Wakolosai 4:11.
Wakolosai
Wakolosai, fungua Wakolosai 4:11.
Wakolosai 4:11. Inasema wewe mzee njoo hapa.
Mzee usikae mbali. Mimi nimekukaribisha hapa, umeenda hapo kukaa.
Inasema na Yesu njoo, kuna mwingine.
Hata kuna mwingine ambaye ni pastor hapa.
Na pasta yupo.
Karibuni, ketini tu hapo. Rafiki, usipige kelele, naomba ukae usikilize. Kama uko na swali uje uulize.
Wakolosai 4:11 inasema ndio yule Yesu mwingine.
Ndio.
Na Yesu aitwaye Yusto.
Naye Yesu Yesu aitwaye nani?
Aitwa Yusto. Yesu Yusto.
Mzee,
Wewe sema ni mmoja.
Mzee wangu chukua maiki. Karibia hapa ndio uone. Ati nini? Kiswahili ni shida. Hebu ongea kwenye maiki.
Sisi hapana kwa Kiswahili mzuri sana. Kidogo.
Sasa siombe tu hata Biblia ya Kiingereza basi tusome. Haya. Mpe hiyo. Mpe yule. Rudia tena.
Wakolosai
11.
4:11 nasema na Yesu aitwaye Yusto.
Nani? Mpe. Yesu aitwaye nani?
Yusto.
Kumbe kuna Yesu mwingine ambaye anaitwa nani?
Unajua mtoto wangu.
Ndio babangu.
Vile huyu mwalimu anasema wewe Yesu.
Huyu hapa.
Ndio yule Yusto akabandika jina la Yesu tena. Huyu ndio amebandika jina la Yesu, amebandika jina la Yesu ndio ni Yesu Yesu. Pia Yusto alibandika jina la Yesu pia ni Yesu. Biblia imesema alikuwa Yesu Yusto.
Kwa hivyo sasa ndio huyu.
Huyu but is not a Yesu. It's not a Christ, please.
Haya. Kwa hivyo hapo Biblia imemwita Yesu Yusto, alijibandika jina Yesu. Hebu ongea kwenye maiki.
Biblia inasema unajua kuna jina ya kubandika. Wewe unaweza kuwa Muhammad na badika na kaa hata mweusi ni jina lako.
Hivi mzee nikuulize. Yesu kwa sababu hakuwa Mswahili na hapa hii Biblia ni ya Kiswahili. Hivi alikuwa anaitwa nani? Mama yake alimuita nani?
Mama Yesu ilikuwa inaitwa Mary.
Yesu alikuwa jina gani na mama yake?
Sema nani?
Na Yesu ni jina la nani?
Yesu ni jina, hiyo jina alitoa katika pengine kwa God na Kristo.
Pengine.
Alitoa kwa Yesu. Bali manake yeye ni jina moja katika ulimwengu mzima.
Nani?
Yesu.
Lakini Biblia inasema aje?
Wachana na jina ya Yesu, inaitwa Yesu, Yesu, kwa Yesu nini?
Haya, mpe huyo. Bari Yesu sasa.
Okay. 13.
Sikiliza mwingine.
Kitabu cha Matendo.
Ndio.
13:6. Inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakamwona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake
Ndio. Aitwa Ndio. Bari Yesu. Mpe. Walipokwisha kuvuka, yaani kisiwa chote mpaka sehemu inaitwa Pafo, walikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa kwanza ni Myahudi, alafu alikuwa ni mchawi, na jina lake anaitwa na ni nabii, anaitwa Bar Yesu. Ukisikia Bar katika lugha hiyo ni mtoto wa, unasikia kama vile Wamasai wanasema ole, ama Wakale wanasema Arapu, sijui kwenu mnasemaje, lakini huyu Bar Yesu ni mtoto wa nani?
Alo.
Unajua kitu kinasumbua sisi ni moja. Yesu ambayo imeandikwa kwa Biblia iko na jina ngapi? Moja, Yesu peke yake. Na hii Yesu yenu ambayo mimi natafuta kwa Biblia yenu hii iko na jina nyingi. Na Yesu wala yule alikuwa Yesu gani yule? Yesu, what's that? Na vile huyu mtu akabandika jina la yeye, jina yake akabandika Yesu. Bwana wetu na wako nani huyu?
Huyu anaitwa Abdurrahman Yesu.
Jina kamili. Hapa wote toa Yesu.
Yesu.
Toa Yesu. Kwa jina lake kamili na Abdurrahman. Hii mambo ya Yesu wakabandika.
Ngoja nikuulize swali. Sisi tuko na mtume wa mwisho anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu kwa kuwa wanampenda mtume wao huwa wanaita watoto wao majina Muhammad. Wewe mtume wako ni nani?
Tumangu ni Yesu.
Kwa nini nyinyi hampendi jina la Yesu mkawaita watoto wenu?
Ile hii jina ya Yesu, jina ambayo iko nini?
Na nini?
Jina la kipekee, thank you. Jina la Yesu ni jina la kipekee, hapana cheza nayo. Hata kama jina ya Muhammad ambayo ilitumwa na Mungu, ile jina la kipekee. Sasa kuna haja
Jina Isaka nani alitoa?
jina Isaka.
Nani alipeana?
Na hiyo siwezi kukumbuka.
Ni Mwenyezi Mungu. Jina Ismaili nani alipeana?
Wewe ni Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Yes.
Kwa hivyo kitu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu kinakuwa special, sawa? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Orenga.
Eh?
Orenga.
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 Orenga. Jina Orenga lilitoka wapi?
Kwa wazazi wetu.
Aha. Lakini jina Ismaili lilitoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Lakini leo kuna watu wanaitwa nani?
Kuna watu wanaitwa Ismail vile nasema.
Asante. Na jina Yesu lilitoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo na wewe pia, kwa sababu ni kiumbe cha Mungu, unaweza ukaitwa nani?
No. Hiyo jina nyingine kwa Yesu tena. Sikupeana jina Yesu. Just listen, maybe I just listen. Yesu peana hiyo jina, siwezi bandika ati mimi mtoto wa Mungu sasa nipewe jina ya Yesu. No.
Ati mtoto wa Mungu tena.
Because I'm come from God, yes.
Sawa, mzee wangu, wewe ni mtu wa dini gani kwanza?
Yes.
Nilisahau hata kukuuliza.
Mimi ni Christian.
Wewe ni Christian.
Yes.
Asante sana. Unajua Wakristo kwanza ni marafiki zetu na Qur'ani yenyewe inawatambua.
Kabisa.
Hebu mpe hiyo kusomea katika Qur'ani sura ya 5 aya 82, alafu nikuulize swali. Mpe tu akusomee. Mpe maiki. Mzee wetu mzuri, hebu msomee 5:82 Qur'ani.
Inasema,
Na vile vile kama kuna mwingine kuna swali hapo kwa wamama wapi, maiki nafika tu, unaweza ukapewa ukauliza swali. Msomee.
hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu,
Ni kina nani? Ndio. Wasiokuwa au utaona wanafanya chuki sana, wanachukia Waislamu sana. Ndio.
na utawaona walio karibu na urafiki,
Na utawaona walio karibu katika urafiki
kwa urafiki na Waislamu, na Waislamu ni wale wasemao
ni kina nani? Ni kina nani? Wasemao sisi
sisi ni Wakristo.
ni kama huyu mzee wetu.
Waislamu kwa karibu anao.
Hebu mpe maiki. Mzee wangu, eti wewe sema wewe ni nani?
Mimi naitwa
Wewe dini yako.
Christian.
Aha. Na Qur'ani inasema waliokuwa karibu sana kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni kina nani?
Wakristo.
Sinaona wewe ni rafiki yetu. Eh? Sio ni rafiki yetu.
Yes.
Mpaka tumekupatia maji hapo kwa meza. Pata maji mzee wangu.
Haya wewe.
Na huyu kuna wengine hapa. Na hebu mpe yeye nimsalimie huyo Jared. Jared, maneno hayo unayaonaje kwamba nyinyi ni marafiki zetu?
Yes. Kweli kabisa. Na mimi nayaunga mkono.
Hebu mpe nimsalimie.
Sisi Kabla sijampatia, sisi Wakristo na nyinyi mandugu zetu Waislamu tunastahili kuishi kwa njia ya urafiki na amani na kupendana na kuheshimiana.
Ndio. Ndio. Na amani na kupendana na kuheshimiana kabisa, kwa sababu ukiingia hata pale hospitali utakuta daktari Muislamu na Mkristo.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Ukienda kutibiwa huulizwi wewe dini yako ni gani.
Kabisa.
Ukipanda matatu hapa ama ibasi hapa, unaweza kuta dereva Mkristo, lakini abiria ni kina nani?
Yes. Muislamu ndani
Lakini wanaenda safari pamoja, sawa?
kabisa.
Sasa mimi tatizo langu ni hili, kwa nini tunashirikiana katika mambo mengi, lakini ukifika kumtafuta Mwenyezi Mungu wewe unaniacha, unaingia kanisani, mimi naingia msikitini.
Yes. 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 Yes.
Kwa nini?
Kabla sijakujibu, ni vizuri nikukumbushe, wewe umesomea dini kiasi kidogo kunipita. Sasa wacha nikujibu na kujibu hivi: jambo ambalo haujaanza nalo na ambalo linafanya wapendwa wa Kristo na wapenda Waislamu waende kutofautiana kidogo kidini, haujatueleza ya kwamba kati ya dini ya Kiislamu ama Mtume Muhammad na dini ya Kristo na huyo Yesu Kristo, walikuja, nani alikuwa wa kwanza kufika?
Sawa, nijibu. Naam. Kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yesu Kristo, nani wa kwanza kuja duniani?
Yes. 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 Kabisa.
Ni Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Sasa kama hivyo ndivyo jibu lilivyo, basi sasa inamaanisha wakati tulikuwa tumeingia katika ile kumfuata Yesu Kristo na mitume akakuja nyuma, kuna wale wafuasi alimanage kupata na kuna mtume na kuna wale Yesu na wale wake kama mimi.
Ndio. Ndio. Nani? Na Yesu naye ndio.
Kwa hivyo ikawa ya kwamba hapa tumekuwa na wafuasi wawili ambao wote wanaenda kumwabudu Mungu lakini kwa vituo tofauti.
Ngoja kwanza.
Yule mwingine ako Uyahudini, yule mwingine alikuwa pale Uarabuni.
Wacha nikwambie. Sawa.
Yes.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Dini ya Yesu na ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hii, inaitwa Uislamu.
Amen. Yes. Yes.
Kwa Kiswahili unyenyekevu. Maana ya Uislamu unyenyekevu. Kwa mfano mpe yule
Kabla hamjapata hiyo mfano, unajua ni vizuri pia kuelewa mambo jinsi yalivyo.
ndio
Mtu akisema faith anamaanisha imani. Sasa hii neno faith kwa vile inaweza kuwa ni jina la mtoto, faith inaweza kuwa jina la kanisa, faith pia ni imani.
kabisa, sawa. Mpe huyo. Hebu tumuulize baba yetu wa imani, maana hawa unasema kuna Yesu, kuna Muhammad, kuna nani, rehema na amani ziwe juu yao. Watu hao wote baba yao ni huyu anaitwa Ibrahim. Mpe kidogo, unajua hivyo
Baba ama okay, Abrahamu ndio mwanzo, yani yeye ndio alikuwa kwanza.
ndio mwanzo. Haya, hebu nikurekebishe kidogo. Qur'ani 3:67 tutaingia hapo, lakini kabla ya hapo, hebu mpe huyu Galatia 3:7. Galatia 3:7, naona muda pia umeenda, kwa hivyo nataka nimsalimie pia ile iko pale nyuma. 3:7 Galatia, msomee huyu ndugu Jared.
3:7 Galatia inasema
Ndio inasemaje?
Gerard upo?
Jared.
Jared. Ana jina mengine mpaka tawazi kidogo. Tatu ngapi?
7.
3:7. Fahamuni basi
Fahamuni basi ya kuwa
ya kuwa wale walio wa imani hao
wale walio wa imani, hao walio wa imani ndio wana wa Ibrahimu.
ndio wana wa Ibrahimu.
Mpe maiki.
Anao
Wewe ni wa imani,
Mimi ni wa imani, Yesu ni wa imani,
Yesu ni wa imani. Kwa hivyo sisi, kama mimi ni wa imani na wewe ni wa imani, sisi tutakuwa wana wa nani?
wana wa Ibrahimu.
Mpe huyo usikie imani gani sasa? Maana haiwezi kuwa imani ya Kikristo na imani ya Kiislamu na imani ya Kiyahudi, imani sijui ya Confucian, sijui ya nani, ya Hindu, Panjape, sijui kina nani. Imani ni hii ngapi?
Moja.
Mpe huyo 3:67 Qur'an.
3:67 inasema bwana, tuwasomee sasa hapa, ndio maana tumekuja
Ndio. Mwambie angalie vizuri, umsomee vizuri taratibu.
kabisa tatu. Ukisikia tatu ni hii inaitwa sura ya Imran. Tunakuja 67 ni hapa Sawa, mzee pia nataka aone
Mwekee vizuri.
kabisa hapa. Inasema
Unasemaje? Ibrahimu kwanza, kama ni imani ya Kiyahudi weka X.
hakuwa Myahudi
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala nani wala hakuwa nani.
wala hakuwa Mkristo.
Hebu mpe maiki.
Nayo
Nabii Ibrahimu hakuwa nani?
Hakuwa Mkristo kulingana na Quran,
Kulingana na wewe alikuwa nani?
kulingana na Biblia, kulingana na mimi, kwa sababu yeye ndio uzao wa Daudi, basi alikuwa Mkristo.
Kulingana na wewe Subiri. Ukristo ulianza lini? Mpe maiki shehe.
Ukristo ulianza baada ya kifo ya Yesu Kristo.
Na Ibrahimu alikuwa kabla ya nani?
Alikuwa kabla ya Yesu Kristo.
Kwa hivyo hata hajui nini.
Ibrahimu hata hakujua kama Ukristo utakuwa.
Asante sana. Kwa hivyo Qur'ani ikasema Ibrahimu hakuwa nani?
Hakuwa Mkristo.
Mtamalizie.
Inasema lakini alikuwa mwongofu, Muislamu, wala hakuwa miongoni mwa washirikina,
Ndio. Lakini huyu Ibrahimu ndio ndio hakuwa maiki. Eti Ibrahimu alikuwa nani?
Alikuwa mwongofu,
Kabla ya kuwa hiyo mwongofu, hapo imeandikwa nani?
alikuwa Muislamu.
Takbir.
Wapi hapo?
Wapi hapo?
Takbir.
Mwekee vizuri.
Hiyo imesema sikuona, lakini chenye nimefurahia nieleza ya kwamba Uislamu inamaanisha unyenyekevu.
Anauliza
Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa
kabisa kabisa.
mnyenyekevu.
Na Qur'ani inasema hivyo, mpe huyu 2:130 mpaka 30.
2:130 inasema
Naam.
anafurahi, lakini mzee anauliza, maana hizi zingine tushaonyesha. Sasa hii takbiri imeandikwa wapi?
Nikusemaje? Ukisema takbir, yani tumtukuze Mwenyezi Mungu. Waislamu wanasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Nyasaye madumu. Umenielewa hapo?
Na inasema
Allahu Akbar. Msome, sikiliza mzee wangu pale.
30 inasema nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu
Ndio. Naam. Qur'ani sura ya pili 130, Mwenyezi Mungu anauliza swali, ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu isipokuwa,
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
yaani yule anayetia nafsi yake katika upumbavu ndio tu atakayekataa mila na mienendo ya Nabii Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu tumeambiwa huyu ndiye baba wa imani, wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Kwa hivyo wewe ukijitenga na Ibrahimu ukaacha imani, utakuwa umekuwa pumbavu. Na ndio maana Yesu anasema katika Mathayo 7:24, kila sikia neno langu asisikia neno langu, kila sikia neno langu na kulifanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Na
Mstari wa 26 akasema, kila sikia hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema ni nani atakaye anayekataa mila ya Nabii Ibrahimu isipokuwa yule anayetia nafsi yake katika upumbavu? Endelea.
inaendelea inasema, na kwa yakini sisi tulimteua yeye katika dunia, na hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Ndio. Na kwa yakini nani? Huyo Ibrahimu katika dunia. Ndio. Endelea.
Na Mola wake alipomwambia
Na Mola wake alipomwambia nyenyekea, aslimu,
nyenyekea, nyenyekea, yani silimu, akasema
ndio Ibrahimu akasema
nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
aslamtu li rabbil alamin, mimi nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Kwa hivyo ukisikia unyenyekevu ili uitwe Uislamu ni ule unyenyekevu wa kumnyenyekea Mola wa walimwengu wote, sio kumnyenyekea mke wako kwa sababu labda kuna kitu nataka kwake, sio ule unyenyekevu wa kunyenyekea bosi wako kwa sababu anakulipa labda kwa mshahara ama vitu kama hivyo vya kiduniani. Ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe ukamwabudu wewe pasina kumshirikisha. Kwanza mpe maiki ile pale nyuma. Kaka, umeishika maiki.
Nimeshashika.
Wanakuita nani ukiitwa unaitika?
Mimi naitwa Titus.
Titus. Na wewe ni mtu wa imani gani ama dini gani?
Mimi nakuanga Mkristo.
Wewe unakuanga Mkristo na mimi nakuanga Muislamu.
Kwa nini?
Kwa sababu hii mpe yule. Kwa nini mimi nakuwa Muislamu? 3:19.
3:19.
Kwa hiyo ndio utaweza kusoma vizuri.
Maandishi yake ni makubwa kidogo. Ndio.
Hii ni kubwa.
Kabisa. Mzee wangu usiku ukifika anapata sasa hivi jua limezama, anakuwa na matatizo ya
Inatakiwa nitumie hii. Inasema 3:19.
ndio Naam.
Bila shaka, bila shaka, dini ya haki, mbele ya Mwenyezi Mungu Uislamu.
bila shaka, bila shaka dini ya haki ni
Hapa anachungua, ngoja aone vizuri.
Nirudie, huyu hapa amekaa mbali, chukua kitu chako, kitu kwa hapa,
bila kuchoka, Ngoja ngoja kwanza, ngoja.
kwa hapa hivi, Anauliza kama ni Biblia.
Wewe usimuuliza swali.
Haya, muonyeshe
kwa sababu gani? Yaani swali ilikuwa ni kwa sababu gani? Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ndio Mpe maiki.
Anayo.
Eti bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu inaitwaje?
Ni Uislamu.
Ndio maana mimi Ramadhani nikawa nani?
Ukawa Muislamu.
Na wewe Titus ni nani?
Mimi Mkristo.
Kwa nini?
Nilikuwa nataka tafsiri kutoka kwa Qurani na Biblia.
Mimi kitabu changu Qurani, wewe kitabu chako kinaitwaje?
Ni Biblia.
Kwa hivyo wewe ni mtu unafuata Biblia.
Mimi mtu nafuata Biblia. Sasa ningependa kusoma huko, tutafute tena kwa Biblia.
Asante sana. Na ubarikiwe sana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe ni Mkristo kwa sababu unasoma Biblia.
Kwa sababu unasoma Biblia.
Nipe andiko ndani ya Biblia ninamwambia Titus kuwa Mkristo.
Wajua hiyo inataka wasomaji ambao wamesoma ile Biblia sana.
Wewe umeisoma?
Wenye wameenda kwa Agano, wamesoma theology kwa Biblia sana.
Wewe umesoma?
Sijasomea Biblia.
Lakini wewe ni nani?
Mimi ni Titus.
Kwa dini yako?
Kwa Mkristo.
Kwa hivyo wewe ni Titus Mkristo, lakini dini yako huna uhakika nayo mpaka uende usome nini?
Mimi nisome theolojia.
Kwa hivyo sasa achana na Ukristo. Sisi eleza, wewe si hujasoma.
Sijaisomea lakini
hujasomea. Kwa hivyo huwezi kuthibitisha kwamba Ukristo ni nini?
Naweza thibitisha kwa sababu Yesu alitufia.
Thibitisha hapo.
Yesu alitufia.
Kitabu hicho hapo.
Pengine itachukua muda. Swali yenye nilikuwa nataka tuende.
Sasa kwa hivyo mimi nitakupa muda, wala lazimishi kutoa leo, lakini ukikosa unatakiwa uwe Muislamu kwa sababu Qur'ani imesema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
wenyewe vile unasema sijakatalia, siwezi kuwa Muislamu kwa sababu mimi ni Mkristo, Lakini nikienda Uislamu naenda na sababu Yeah.
ndio. ndio kabisa. Sasa wewe kwa muda uende utafute maandiko, lakini ukikosa, sisi Uislamu tuko open, tunakukaribisha kwa mikono miwili. Sasa mzee anafurahi sana. Pia mzee wangu na wewe pia tunakaribisha uwe Muislamu. Wapi?
Wapi?
Si hata hapa sasa hivi.
Mimi ni Mkristo. Tafadhali usiniulize kabla muda hajaisha.
Sisi tunafuata Yesu Kristo.
Yesu alikuwa Mkristo.
Yesu alikuwa Mkristo kabisa.
Na tunaambia maandiko kwamba Ukristo ulianza na kina Paulo, baada ya Yesu ameenda wapi?
Kristo Bwana Yesu alianza zamani.
Nikuulize swali moja kwa sababu unataka tuingie kwa Uislamu.
Ndio.
Swali lenyewe ni je, Waislamu wanaamini baada ya kifo kuna kufufuka tena?
Kabisa.
Na siku ya kufufuka inaweza kuwa lini?
Hatutakuwa lini?
Hiyo swali tu.
Tumetakiwa ndio.
Wanaamini kuna kufufuka, Na hiyo kufufuka inaweza kuwa lini?
Mwaka sijui, tarehe sijui, mwezi sijui, lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia itakuwa on a Friday ambayo haijulikani ni lini.
Na kuna ishara zingine zimeandikwa kwa Biblia chetu ya kwamba kuna mfano zenye mkiona mjue ya kwamba kuja kwa Yesu kumekaribia.
Siku ya kiyama ama kuja kwa Yesu?
Kuja kwake Yesu sasa.
Ndio. Na sasa si unaona kuna Yesu hapa, unazungumzia Yesu yupi sasa?
Wasema huyu Yesu Kristo. Sio Yesu Kristo. Naongea kwa Yesu Kristo.
Sasa hiyo haya, mimi naona usiku umekuwa umeanza kuingia, na maneno haya itakuwa vizuri kama kesho mchana tukutane. Sijui kama utapatikana.
Shukrani, itakuwa Inshallah.
Usema inshallah.
Inshallah Okay.
Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa sababu saa hii sinani usiku na hakuna taa.
Naona imekuwa usiku.
Sasa kulikuwa na matatu ingeendelea, lakini sasa hata nikimwambia mwalimu soma Hawezi kusoma, si ni kweli?
Kesho nitakuja na Biblia yangu pia niweze kufanya utafiti.
Naam. Tunawakaribisheni nyote kesho mje muulize maswali yenu, alafu hapa ni kufundishana tu, hakuna chuki, hakuna kupigana. Tukitoka hapa tunasalimiana, na ukitoka hapa msalimie Yesu na muulize maswali.
Yesu Kristo habari yako?
Kabisa. Sio Yesu huyu.
Sheikh Ramadhani, huyu enuka kidogo, ananichekesha sana. Umejua kuna macheko ambayo saa zingine mtu anaweza kucheka, na mimi nafurahia majibu yako ulipojibu ukasema ya kuwa kweli Ukristo umeanza juzi, lakini huyu bado hajaamini ya kuwa mimi ni Yesu, lakini mimi ni Yesu kwa jina. Mathayo 1:1.